Hujambo ndugu mtazamaji, na karibu tena katika siku hii ya leo tunapoendelea na mfululizo wa mafundisho ya Biblia kwenye unabii wa Biblia. Na kabla hatujaanza, hebu na tuweze kuamini na kuomba. Baba na Mungu wetu, kwa jina la Yesu Kristo tunakushukuru masaa haya ya mchana tunapoenda kutafakari na kujifundisha neno lako, hususan kwa ajili ya unabii. Uwe pamoja nasi mpaka tamati, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu. Amen. Tunaendelea na mafundisho yetu ya kiunabii wa Biblia, sio unabii tu wa kutabiri mambo, bali unabii wa Biblia. Na leo ikiwa ni sehemu ya 9, tunaendelea na kujifundisha, je, Biblia inatuambia nini kuhusu matukio na matarajio ya mwisho? Ukumbuke ya kwamba tumekuwa tukisafiri kutoka katika kitabu cha Danieli, na tumesafiri Danieli 2, Danieli 7, tukaruka nyingine na tukakuja mpaka kitabu cha Ufunuo sura ya 12. Na wiki iliyopita tulikuwa tunajifundisha kitabu cha Ufunuo sura ya 12. Leo hii ikiwa bado ni mfululizo wa unabii, ningependa kukupeleka moja kwa moja kama haukupata nafasi ama fursa wa kujifundisha kwa wiki iliyopita. Leo hii ningependa kuguzia tu kidogo katika mafundisho hayo ya kiunabii ya wakati uliopita. Tulikuwa tunajifundisha historia ya makanisa na bado tunaendelea kujifundisha historia ya makanisa, ikiwa leo ni sehemu ya 9, nitakapokuwa kama nilivyoahidi kukueleza historia ya makanisa na vile yalivyokuja, mengine vile yalivyoingia Kenya na hata yalivyoingia katika dunia yetu. Na ikibidi tutajua ya kwamba kanisa, ama utajua ya kwamba kanisa lako lilianza lini, ilianzishwa na nani na ilianza kivipi, na Mungu anataka tufahamu nini siku hii ya leo. Kwa wiki iliyopita tulijifundisha, ama kwa juma ambalo tulikuwa tumetangulia katika sehemu ya 8. Unapoenda katika mtandao wa YouTube Bible Ministry unapata fundisho hili unabii sehemu ya 8. Sehemu ya 9 leo tutakukumbusha tu kwamba tulijifundisha juu ya ufunuo wa kanisa la kweli ambalo linapatikana katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 aya ya kwanza mpaka 17. Na katika fundisho hilo tulikuwa na kusudi tu moja, ya kwamba katika Waefeso 3 mstari wa 10 Biblia inasema, ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Kwa hivyo Mungu anataka kudhihirisha siri zake za ufalme wake kupitia kwa kanisa. Na Mungu ameteua kanisa lake la kweli, na kanisa hilo limekuwa tangu mwanzo mpaka mwisho. Na tukaona ya kwamba kanisa hilo ambalo liliwakilishwa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 ilikuwa imewakilishwa na mwanamke aliyekuwa amevaa jua na mwezi ulikuwa chini ya nyayo zake, na alikuwa na taji la nyota 12 katika kichwa chake. Na tukasoma katika Ufunuo 22 aya ya kwanza mpaka 2 ya kwamba na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke amevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12, naye alikuwa na mimba akilia hali ana utungu wa kuumwa kutaka kuzaa. Tukaona ya kwamba mwanamke katika Biblia inatafsiri ama inatafsiriwa kuwa ni kanisa. Na tuliona hiyo tukagundua kwamba hili ni kanisa la kwanza, lile la awali ambalo lilikuwa pale mwanzoni, lilikuwa linawakilisha kanisa safi la Yesu Kristo. Na kanisa hili lilikuwa na utungo, kumaanisha ya kwamba lilipozaa ama lilikuwa na matarajio ya kuzaliwa kwake Mwokozi Yesu Kristo. Na Yesu alipozaliwa akaja akaenda mbinguni katika kiti cha enzi. Na kabla ya hilo tukaona ya kwamba pia katika Ufunuo huyo 12 aya ya kwanza mpaka 17 kukatokea na joka mwekundu, joka mkubwa sana aliyekuwa na vichwa 10, vichwa 7 na pembe 10. Tukaona hiyo ni utawala wa Kirumi chini ya himaya za falme za Europa, zikawa zinatawala zikiongozwa na shetani ambayo ni joka mwenyewe, ambayo tuliona tafsiri ya joka ni shetani, akawa anaongoza mataifa ya Europa ili kutaka kumwangamiza Yesu Kristo alipozaliwa. Lakini Mungu akamnyakua mpaka kiti chake cha enzi. Na tukaambiwa kwamba yule joka alipoona ama yule shetani alipoona ya kwamba kanisa lile la kwanza limechukuliwa mpaka mbinguni ama limechukuliwa, akaanza kuudhi wazao wa huyu mwanamke ama uzao wa mwanamke ambaye ni uzao wa kanisa lile la kwanza, ambao mpaka sasa hivi kuna uzao wa kanisa hilo, na tutaliangalia katika somo la leo. Lakini kabla hatujaangalia somo la leo, inabidi tujue historia ya makanisa imekuwa kuanzia lini. Unapoangalia katika tarakimu za dini zilizoko hapa nchini Kenya, kwa katasi ya kitabu kinaitwa East Africa Living Encyclopedia, tunagundua kwamba asilimia 85.5 ni Wakristo. Na unaposema ni Wakristo hapa nchini, yani 85.5% ni Wakristo. Katika hawa Wakristo, asilimia 33.4 ni Waprotestanti, asilimia 20.6 ni Wakatoliki, asilimia 20.4 ni makanisa za Kievangeliko, alafu makanisa asilimia 7 ni makanisa yaliyoanzishwa ya Kiafrika, na asilimia 4.1 ni madhehebu mengine ya Kikristo. Lakini hata madhehebu mengine pia utapata ya kwamba kama asilimia 85.5 ni Wakristo, vivyo hivyo asilimia 10.9 ni Waislamu hapa nchini. Madhehebu mengine ni asilimia 1.8 na asilimia 1.6 ni wale ambao tunaita atheist ama wale ambao hawamwamini Mungu, na asilimia 0.2 ni wale hawajaamua kufuata dini yoyote na hawajaamua kuwa atheist ama wasiomwamini Mungu. Kwa hivyo unaona ya kwamba hapa nchini tuko na takriban asilimia tofauti tofauti. Kwa hivyo nitakupeleka sasa moja kwa moja ni kuonyeshe kanisa la kwanza likienda hivyo hivyo, ujue historia ya makanisa, ili tunapoongelea juu ya masalio ya mwanamke ama masalio ya kanisa lile la kwanza, ujue uko katika dini ipi, kanisa lipi ama dhehebu lipi. Kanisa la kwanza tunalolipata katika Biblia, tunalipata lilianzishwa siku ya saba mwaka wa kwanza mwezi wa kwanza, siku ya saba. Kanisa hilo unalipata katika Mwanzo sura ya 2 aya ya 1 mpaka 3. Biblia inasema, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu akamaliza kazi yake yote aliyoifanya. Akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Kwa hivyo kanisa la kwanza ni lile ambalo Mungu mwenyewe alipumzika, akiwa ndio mchungaji wa kwanza, akiwa ndio pastor wa kwanza, akiwa ndio mwanzilishi wa kwanza wa kanisa hilo, na washiriki wake walikuwa ni Adam na Hawa. Na kanisa hilo bado linasisitizwa katika kitabu cha Kutoka, Kutoka sura yake ya 20 mstari wa 8 mpaka mstari ule wa Kutoka 20 mstari wa 8 mpaka wa 11. Utapata kanisa hili ambalo liliabudu siku ya saba ambayo ilikuwa ni Sabato, na kanisa hili liliabudiwa pale Edeni, Mungu mwenyewe ndiye akiwa mwanzilishi, na members ama washiriki wake walikuwa ni wawili, Adamu na Hawa. Na limekuwa likiabudiwa, kanisa hili limekuwa likiabudu siku ya saba, siku ya Jumamosi, na likawa na amri ya 4 katika amri 10 ya ikumbuke siku ya Sabato itakase. Imekuwa ikiabudu siku ya saba kila juma kwa miaka yote. Na baada ya hilo, unapokuja mpaka Yesu akaabudu katika kanisa hilo, mitume wakaabudu katika kanisa hilo la Jumamosi la siku ya saba ya wiki. Kanisa la pili kuanzishwa ni baada ya kupaa kwake Kristo, ama baada ya miaka za AD. Kanisa hilo lilianzishwa baada ya Kristo tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka wa 321 baada ya Kristo. Kanisa hili linaitwa Roman Catholic Church ama Universal Church. Na kanisa hili lilipoanza lilianzishwa likawa linaabudu sio sasa siku ya saba ya juma, sio Jumamosi ama Sabato, likawa linaabudu siku ya kwanza ya juma ambalo ilikuwa ni Sunday worship. Na lilianzisha Sunday worship duniani. Na kanisa hili lilianzishwa na emperor ama kiongozi wa Kirumi aliyetoka akabadilika kuwa mtu wa mataifa akawa Mkristo, anaitwa Emperor Constantinus Max, ndiye alianzisha ibada ya kwanza ya Jumapili. Na takriban kwa tarakimu za mwaka wa 2019 kanisa hili lilikuwa na washiriki bilioni 1.345 duniani. Na hapa Kenya lililetwa na mwanzilishi mmoja anaitwa Vasco da Gama Wa Portuguese ambaye alikuja mwaka wa 1498, kanisa la Catholic likaingia hapa nchini. Isitoshe, kanisa lingine likafuata ambalo ni dhehebu ambalo lilikuja mwaka wa 483 mpaka 568 AD, lilikuwa la Kibudha. Budha ililetwa na Siddhartha Gautama Buddha na ilikuwa ni ibada ya Wahindi na iko na takriban washiriki milioni 506 kote duniani. Kanisa ama dhehebu lingine ambalo lilifuata lilikuja mwaka wa 630 baada ya Kristo, nalo ni dhehebu la Kiislamu. Nisisitize sana, dhehebu la Kiislamu halikuwa katika enzi za Biblia, ilikuja baada ya Kristo kuondoka miaka 630, na lililetwa na nabii mmoja aliyejitangaza kuwa nabii anaitwa Muhammad, ama kwa majina yote Abu al-Qasim Muhammad ibn Abdallah ibn Abdallah Mutalib ibn Hashim. Yaani ililetwa na Muhammad Abu al-Qasim mwana wa Abdallah mwana Abdal Muttalib mwana wa Hashim. Na unapoangalia katika dunia nzima lina takriban wafuasi bilioni 1.9, takriban karibu bilioni 2 ya wafuasi kote duniani. Baada hiyo tunaona makanisa ya sasa yakaanza kuchipuka mwaka wa 1054 ama 1054 baada ya Kristo, kanisa la Orthodox Church likaanzishwa duniani na lilianzishwa na wale wafuasi wa Constantinople, Michael Cerularius, na lina takriban wafuasi milioni 220. Baada ya hilo kanisa la Orthodox, kanisa lingine mwaka wa 1517 likaanzishwa, na kanisa hilo linaitwa kanisa la Kilutheri ama Lutheran Church, na lilianza na Walutheri ama wafuasi ambao walikuwa ni wa Martin Luther kule Ujerumani, na lilianza mwaka wa 1517, na baada ya hiyo likajaa dunia nzima, na sasa hivi lina takriban wafuasi milioni 77 duniani. Baada ya kanisa la Kilutheri ama la Lutherans, likaja kanisa lingine la mwaka wa 1534, 1538 AD ama baada ya Kristo. Kanisa lenyewe linaitwa Church of England ama kanisa la Kianglikana, na lilianzishwa na Henry wa nane, na ilipofika Kenya ilikaitwa CPK ama Church Province of Kenya, likiletwa mwaka wa 1884 na mtu aliyekuwa akiitwa James Hannington. Baadaye mwaka wa 2000 likabadilishwa kuwa kanisa la Kianglikana kutoka kwa kanisa la CPK mpaka Anglikana, na lina takriban hapa kote ulimwenguni lina takriban wafuasi milioni 85. Kanisa lililofuata ni kanisa ambalo lilikuja duniani mwaka wa 1560 ambalo ni kanisa la Church of Scotland ama Scotland Church, lililetwa na John Knox. Lina wafuasi takriban 325,695 kwa ikifikia mwaka wa 2018, na lilipofika hapa Kenya likaitwa Presbyterian Church of East Africa, yani PCEA, na lililetwa na mtu anayeitwa Thomas Watson mwaka wa 1891 hapa nchini Kenya, na takriban mpaka sasa hivi tunapoongea lina takriban wafuasi milioni 4. Na kanisa lingine linalofuata lilikuja duniani mwaka wa 1581, 1581, linaitwa Congregational Independent Church, na kanisa hili lililetwa na George Brown. Kanisa lingine likifuatwa ni kanisa la Baptist Church lililoanzishwa mwaka wa 1612 ama 1612 AD baada ya Kristo, likiletwa na John Smith na Thomas Hughes Campbell, na lilipofika hapa Kenya likawa linaitwa Baptist Church vile vile, na lina wafuasi takriban milioni 100 kote duniani. Baada ya hilo kanisa lingine likafuata mwaka wa 1612 AD ama mwaka wa 1612 baada ya Kristo, ni kanisa la Friends Quakers Church, na kanisa hili lililetwa na ama lilianzishwa kule Uingereza na mtu anayeitwa George Fox, na lina takriban Wafuasi 300,000 kote ulimwenguni. Kanisa linalofuatia pia ni kanisa lililoanzishwa mwaka wa 1702 baada ya Kristo, na kanisa hilo linaitwa Methodist Church. Methodist Church lilianzishwa na John Wesley na lina takriban wafuasi milioni 80 hapa duniani. Na ilipofika Kenya, ilifika hapa nchini Kenya mwaka wa 1862. Zaidi ya hayo, ndugu mtazamaji, makanisa mengine yanayofuata ni kanisa la Apostolic Catholic Church ambalo lilianzishwa mwaka wa 1834. Catholic Apostolic Church lilianzishwa na Edward Irving kule Marekani na lina takriban wafuasi milioni 16. Kanisa lingine linalofuata lilianzishwa mwaka wa tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka wa 1843 baada ya Kristo, na kanisa hili linaitwa Free Church ambalo lilianzishwa na Thomas Chalmers. Kanisa lingine likaanzishwa tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka wa 1863 baada ya Kristo linaloitwa Seventh Day Adventist Church. Kanisa hili lilianzishwa na wale watu waliokuwa wakimtarajia Yesu kuja mara ya pili baada ya disappointment ya 1844, wakiongozwa na Joseph Bates, Thomas M. Preble, Raphael Oaks Preston, James White, Ellen White kule Marekani, Battle Creek, Michigan. Kanisa hili la Seventh Day Adventist kwa almaarufu SDA lina Wakristo waliobatizwa milioni 21,760,076 na linajulikana katika dunia kati ya nchi 230 zinazojulikana na Umoja wa Mataifa. Kati ya miji hizo 230 inajulikana katika miji 202, na tarakimu hiyo ni kwa mujibu wa census ya kanisa hilo la SDA Septemba ama mwezi wa 9 tarehe 30 mwaka wa 2020. Ninapotoka hapo, kanisa lingine linalofuatia katika historia ya makanisa ni kanisa lililoanzishwa tarehe 2 Julai mwaka wa 1865 AD na linaitwa Salvation Army. Lilianzishwa na William na Catherine Booth kule London na lina takriban wafuasi milioni 1.7. Baada ya hilo, kanisa la Jehovah Witness likaanzishwa mwaka wa 1872 baada ya Kristo na linashiriki katika Kingdom Hall. Lilianzishwa na Charles Taze Russell kule Petersburg, na mpaka sasa hivi lina takriban wafuasi milioni 8 na iko katika maeneo nchi 240 kote duniani. Baada ya hilo, kanisa lingine likafuata mwaka wa 1895 baada ya Kristo, linaitwa Africa Inland Church AIC, na kanisa hilo lilianzishwa kama African Inland Mission likiongozwa na Peter Cameron Scott na liko na wafuasi takriban milioni 2.4 katika mataifa 13 hapa Afrika, na lilifika hapa nchini Kenya mwaka wa 1902. Kanisa linalofuata ni kanisa ambalo lilianzishwa mwaka tarehe 28 August ama mwezi wa 8 1905 na linaitwa African Gospel Church ama AGC, na kanisa hilo lilianza kama mission ya kimataifa ama World Gospel Mission ikiongozwa na Wills Hotchkiss na lina takriban wafuasi 300,000 katika mataifa 13 ya Kiafrika, na lilikuwa registered ama lilinakiliwa hapa nchini Kenya tarehe 29 Agosti 1961. Baada ya African Gospel Church unapata kanisa lingine lilianzishwa April 1914 la Assemblies of God, na hili la Assemblies of God lilianzishwa kama General Councils of the Assemblies of God kule Hot Spring and Cass, na liko sasa hivi kanisa la Assemblies of God liko na washiriki ama wafuasi takriban milioni 67.
Baada ya hilo tunapata kanisa lingine katika historia ya 1929 ambalo lilianzishwa, linaitwa Holy Ghost Church of East Africa almaarufu Akorino. Kanisa la Akorino lilianzishwa kule Limuru na mtu anaitwa Profesa Kinyanjui ambaye Prophet Kinyanjui ambaye alijitangaza kuwa nabii, wakishirikiana na Joseph Kanini, Henry Maina na Philip Mkubwa pamoja na Lilian Njeru, na likasajiliwa kule Limuru mwaka wa 1959. Baada ya hiyo 1946 kanisa lililofuata ni kanisa la Branham Church, na kanisa la Branham Church ilikuwa inaitwa hapo mwanzoni Pentecostal Tabernacle na lilianzishwa na William Marion Branham. Na baada ya hilo kanisa sasa zikaanza kutukia makanisa mengi kuanzia mwaka wa 1948 mpaka mwaka wa 1955. Kanisa la Free Church, la True Church likaanza 1948. Full Gospel Church ambalo lilitokana na Finland Missionaries likaanza 1949, ikafuatwa na dini ya Masambo iliyoletwa na Elijah Masinde mwaka wa 1950. Legio Maria ikaletwa na Papa John Ondeto likaanzishwa mwaka wa 1952. AIPCEA likaletwa na Jomo Kenyatta akiwa na bishop wake Alexander, likaletwa mwaka wa 1955. Baada ya hiyo makanisa baada ya mwaka wa 1960 kuja hivi makanisa ya mengi yakachipuka, na makanisa ni kama yafuatayo, kama vile Charismatic Churches, tuna Deliverance Church, tuna Apostolic Faith, Zion Church, Faith Church, Crisco Church, Winners Chapel, Shalom Ministry, Glory Church, Christ Ministry, Evangelical Churches, New Testament Churches, Evangelical Ministration, Overcoming Ministry, Maranatha Church, Jerusalem Nineveh, ADC, Bethany Church, ABC, Gospel Believers. Na baada ya hiyo makanisa mengine sasa zikaendelea kuanzia 1970 kuja mbele, makanisa kama vile Jesus Christ for Leicester Ministries ikaanzisha mwaka wa 1970 na kuendelea. Christ Ambassadors ikafuata, Kenya Assemblies of God ikafuata, Nineveh Israel Nineveh ikafuata, Lord's Day Church, Bethlehem Church, The Glory is Here ya kina Margaret. Kanisa lingine likafuatwa na Faith Family Church, New Life Covenant. Mwaka wa 1980 Bishop Arthur Gitonga akaanzisha kanisa la Redeemed Gospel. Makanisa vivyo hivyo yakafuata ya Joy Celebration, People Assemblies of God ama PAG likafuata, ama Pentecost Assemblies of God, Glory Revival Church, Church of God likaingia pia 1980s. Helicopter Ministry likaingia, Repentance and Holiness la Nabii Awor likafuata, Missionary Church, Center Church ikafuata, Vineyard Church zikafuata, makanisa yakachipuka. Na baada ya mwaka 2000 makanisa takriban yasiyohesabika na yasiyo na majina yakafuata, both ingine yakiitwa ministries na ingine ikiitwa missions zikafuata, hata zingine hazijakuwa registered mpaka sasa hivi. Kwa hivyo kanisa la Mungu tugundue hivi, limekuweko tangu zamani mpaka sasa. Na kama limekuweko tangu sasa, tunajiuliza Mungu anatuambia nini? Angalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7 aya yake ya 38 ama 37 na 37. Inasema Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli, Bwana Mungu wenu atainulia nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikie yeye. Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani pamoja na yule malaika aliyesema naye katika mlima wa Sinai, tena pamoja na baba zetu, ndiye aliyepokea maneno ya uzima atupe sisi. Tunaona Yesu Kristo ambaye alikuwa ni nabii kama Musa ndiye aliyekuwa pamoja na kanisa jangwani. Kwa hivyo wana wa Israeli walikuwa ni kanisa la Mungu na likawa linaendeshwa mpaka leo hii, na tutaona characteristics zake, ndio tunapogundua masalio yake wako sasa mpaka hivi, tutaligundua vipi? Waebrania 2:12 inasema hivi, nitalihubiri jina lako katika ndugu, katika kanisa nitakuimbia sifa. Kwa hivyo kanisa, hata Waebrania anatuambia kwamba ijapokuwa kanisa hili lilikuwa zamani, mpaka leo hii Yesu anasema atalihubiri katika kanisa neno lake. Kwa hivyo hilo kanisa liko mpaka leo hii. Kwa hivyo kanisa hilo ambalo limekuweko tunaliangalia mpaka leo hii. Ndiposa Waebrania 12:23 inasema mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni Na Mungu mwamuzi wa watu wote na roho za watu wenye haki watakao walioimiliki. Kwa hivyo kanisa la Mungu ambalo liko duniani mpaka sasa hivi limeandikwa mbinguni. Ndiposa Ufunuo 12 inatupa siri ya mazao ya kanisa hilo la kwanza. Inatuambia ya kwamba Ufunuo 12, 14:12 inasema, hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Wanazishika amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu Kristo. Kwa hivyo mpaka sasa hivi rafiki yangu, kwa hivyo tuko na kanisa la Mungu. Tunaambiwa na kitabu cha Ufunuo tuliposoma wiki iliyopita, tunapojifundisha Ufunuo 12, tunaambiwa kwamba joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake akafanya vita na wazao wake waliosalia wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Kwa hivyo tunapoongea juu ya kanisa la mwisho, tunaongea juu ya kanisa la kweli ambalo linafanya mambo yafuatayo. Ya kwanza ni uzao wa kanisa la awali. Kanisa hili la mwisho ni uzao wa kanisa lile la awali. Kanisa hilo la awali ambalo lilikuwa katika Old Testament lilishika amri za Mungu, lilikuwa na imani, na hilo hilo lilikuwa linatunza amri za Mungu hata zote kabisa. Jambo la pili, linashika amri za Mungu. Unaona ya kwamba kanisa la kwanza ambalo lilikuwa linafanyika tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka wa kwanza lilitunza na kutii amri ya Mungu ambayo ni Sabato. Na kanisa hilo la Wasabato limekuweko hata pale likipita katika jangwa likiongozwa na Musa, limekuwa pale likitii amri za Mungu, na mpaka sasa hivi kanisa hilo masalio yake lazima liwe linafuata amri za Mungu kama lile la kwanza ambayo ni Sabato ya Bwana Mungu wetu. Jambo la lingine la tatu, lina imani ya Yesu Kristo. Na kama lina imani ya Yesu Kristo, pia linamtarajia Yesu Kristo kuja kulichukua. Kwa hivyo lazima linatii amri za Mungu, na ya pili iko na imani ya Yesu Kristo. Na halitii amri chache alafu zikaacha zingine, inatii amri zake Mungu zote, ikiwemo amri ya kuitunza Sabato ya Bwana. Jambo lingine tumeona ya kwamba katika Ufunuo 12:17 joka akakasirikia mwanamke ama kanisa lile la kwanza, akafanya vita na wazao wa hilo kanisa. Kwa hivyo kanisa la kweli la sasa hivi halipendwi na shetani. Ukiona kanisa linalopigwa vita na shetani sasa hivi na linatii amri za Mungu ikiweko Sabato, hilo ndio kanisa la Mungu. Ijapokuwa limekuja likatukia baadaye, baada ya kanisa la kwanza kuishia, kanisa hilo lilianza baada ya Dark Ages. Katika fundisho la somo ya 8, unabii wa somo la 8, tuliona sehemu ya 8 ya kwamba kanisa hili linazuka baada ya Dark Ages. Na Dark Ages tuliona ya kwamba iliishia baada ya 1798, baada ya kanisa la kwanza kuudhiwa. So from 1798 kuja onwards, kanisa la Mungu lilikuja likawa revived, ambao ni wazao wa mwanamke huyu, ambalo linaudhiwa na kanisa mpaka leo hii. Kwa hivyo ndugu yangu, unapozidi kutafakari hayo, unajiuliza, je, mimi niko katika kanisa la Mungu ama niko katika kanisa potovu? Katika fundisho litakalofuata la 10, tutakuja kuona kanisa la uongo, kanisa la shetani lililoko duniani linatii amri za Mungu ama haitii, inafuata mpangilio wa Mungu katika Biblia ama haifuati. Na kwa nini tuseme ni kanisa? That means bado linamshikilia Yesu, linafundisha mafundisho ya Biblia, lakini kinyume cha Mungu. Lakini jua leo hii ya kwamba kanisa la Mungu lilikuweko tangu awali na mazao yake yako mpaka siku hii ya leo. Ndiposa tunapohubiri hivi, tunakuita, tunakualika uje katika kanisa la Mungu linalotii amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu Kristo. Hebu Mungu akubariki sana unapozidi kutafakari hayo, na ukiwa na swali ama comment weka pale, utapata jibu lake. Hebu na tuweze kuomba. Baba na Mungu wetu, kwa jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa fundisho hili. Endelea kuwa pamoja na mtazamaji, pamoja na msikilizaji, pamoja na mnenaji. Ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu. Amen. Na Mungu awabariki sana mpaka sehemu itakayofuata.